Perfect. One Mix TV.
Leo tumekutana hapa kwa ajili ya licensee wetu mmoja ambaye ni Wasafi FM, na tunakutana jina haliakisi vitendo, ndio maana tumekutana hapa. Labda tu nianze kwa kusema, na kwa sababu nafahamu, tarehe 8 mwezi wa 3 2018 TCRA au Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilitoa leseni kwa Wasafi FM mahususi kwa ajili ya kutoa huduma ya maudhui ya utangazaji kwa njia ya redio. Lakini pia tarehe 4 Agosti mwaka huu wa 2020 kati ya saa 2 hadi saa 11 jioni na tarehe 1 mwezi huo Agosti kati ya saa 4 na saa 6 mchana kupitia vipindi vyake vinavyoitwa The Switch na Mashamsham, Wasafi walirusha maudhui yaliyotumia lugha yenye matusi na isiyokuwa na staha kwa jamii yetu nzuri ya Tanzania. Katika kipindi cha The Switch, mtangazaji na mgeni mwalikwa walisikika wakisema ya mimi naomba kunukuu, na pengine ingekuwa tuna muda wa kutosha basi tungeweka kwenye skrini wote tukasikiliza na kuona. Na nukuu, nasema, Baba Levo, kwa sababu mimi napendaga vimodo. Mtangazaji akaitikia, Misambwanda wewe hapana? Baba Levo, hapana. Mtangazaji akasema, kwa hiyo wewe na PhD hamwezi kwenda pamoja? Baba Levo kaitikia, yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Mabonge wanakuaga na shida moja, tuwe wawazi. Sasa naomba niishie hapa kunukuu kwa sababu hainipendezi hata mimi kuyarudia, na kwa sababu mmeyasikia na mmeyaona, mnayo wenyewe jinsi ambavyo yaliendelea. Lakini hata katika kile kipindi cha Mashamshamu watangazaji pia walisikika wakiyatangaza mengi. Nikitaka kunukuu yananiweka majaribuni, naomba nisiyanukuu kwa sababu mnayafahamu. Haya yalihusu wanaume na wanawake kwa jinsi ambavyo wao hawa watangazaji na waliona yanafaa kuyaigiza. Kanuni namba 11, kanuni ndogo ya kwanza C na D, hizi kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni hizi za mwaka 2018 zinamtaka mtoa huduma wa maudhui kuhakikisha kuwa anatangaza maudhui yenye lugha ya staha. Lakini pia kanuni namba 11 kanuni ndogo ya pili B ya kanuni hizo za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni za mwaka huo 2018 zinamkataza mtoa huduma Wa maudhui kutangaza maudhui yenye mlengo wa kimapenzi, kingono kwa uwazi na kukera. Kanuni namba 29D zinamkataza mtoa huduma wa maudhui kutangaza maudhui yenye lugha ya matusi na isiyo na staha. Kanuni namba 14 ya kanuni hizo zinamtaka mtoa huduma kuzingatia utangazaji wa maudhui yanayohusu watu wazima katika muda ulioruhusiwa kisheria, kama ambavyo mnauita watershed period. Pia mtoa huduma ya maudhui anapaswa kufuata sheria, kanuni na masharti ya leseni sambamba na maelekezo yanayotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania katika utangazaji wa maudhui yake. Sasa katika vipindi tajwa, mtoa huduma alikiuka kanuni mbalimbali kama ambavyo nilivyozitamka, na mnamo tarehe 10 Septemba 2020 TCRA ilitoa amri kwa Wasafi FM ikiwataka kufika hapa leo tarehe 11 kutoa maelezo kwa nini hatua za kisheria zisichukuliwe dhidi yao kwa kukiuka kanuni namba 11 kanuni ndogo ya kwanza C na D, ya pili B, 14 na 29, kanuni ambazo zinahusu maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni za mwaka 2018. Wamefika, wamekiri makosa hayo, na sisi sasa kama ambavyo tunao wajibu wa kufanya, ndio maana tukawaita sasa tuwape tumeamua kitu gani dhidi ya Wasafi FM. Na niseme tu uamuzi huu usichukuliwe kwamba ndio standard, ndio kiwango, ndio uniform kwa kosa na makosa yatakayoendelea kama mtapenda kuendelea kutenda makosa haya. Kwa hiyo TCRA imeamua yafuatayo. Moja, kuanzia sasa tunavyoongea mpaka mwisho wa siku kama kawaida usiku, hawa watakuwa na kazi moja tu. Kwanza wataahirisha matangazo yote, na kwa hiyo muda ambao umebaki wa masaa haya mpaka itakapoisha siku ya leo, watakuwa wanaomba radhi kwa umma wa Watanzania kwa kukiuka kanuni hii kwa kupitia vipindi vyao vya The Switch na Mashamsham. Hilo la kwanza. La pili tulivyoamua ni kusitisha kabisa utoaji wa huduma za utangazaji za Wasafi FM kwa muda wa siku 7 kuanzia kesho tarehe 12 hadi tarehe 18 Septemba 2020. Lakini la tatu ni kwamba kama Wasafi FM watashindwa au watakataa au watakaidi uamuzi huu, basi hatua zaidi za kisheria na kiudhibiti zitachukuliwa dhidi yao. Nirudie kusema, haimaanishi kwamba sasa hii ni standard. Ukileta mambo ambayo hayakidhi mahitaji yetu kama Watanzania, sisitiza usifikiri utapewa adhabu hii hii. Sasa nitoe wito tu kwamba nyie ndugu zangu, vyombo vya habari hasa vya utangazaji vyote vya redio na televisheni na watangazaji wenu, endeleeni kuzingatia kanuni zote za utangazaji Kwa lengo la kulinda maslahi mapana kabisa ya nchi yetu pendwa ya Tanzania kimaadili. Na la pili, nitoe wito kwa MCT, Media Council of Tanzania, kama chombo cha waandishi wa habari, basi kutumia chombo hiki katika kuonyana pale panapotokea utovu wa nidhamu au ukiukwaji wa maadili ya uandishi na utangazaji wa habari. Chombo hicho kitumike kumitigate kabla mambo hayajawa mabaya kama hivyo. Narudia tena, sio dhamira ya TCRA kuwa tunakutana kuongelea utovu au ukiukwaji wa maadili hapa nchini kwetu. Nawashukuru sana.